Kanuni tano sita naenda kufundisha leo, na naomba zikusaidie ukizishika, na Roho Mtakatifu akufunulie zaidi kwa kina kuzielewa. Kanuni ya kwanza, jifunze kumshukuru Mungu kwa yote ambayo umeyapitia, kwa sababu yanakusaidia kufurahia yale ambayo yanakuja mbele yako. So kama kuna pito uliwahi kulipitia, jifunze kumshukuru Mungu kwamba pito hili it was a lesson for my life. Nijifunze, lakini pia nimshukuru Mungu kwamba kwenye pito hilo sikufa, nilibaki nikiwa mshindi. Watu wengi wanabakigi na kwa nini nilipitia hapa, kwa nini niliachwa, kwa nini nimechukiwa, kwa nini biashara yangu imeanguka, kwa nini nimefanyiwa hivi. Wana malalamiko. Mungu hafanyi kazi na malalamiko. Mungu anatafuta mioyo iliyojaa shukrani. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya kuishi maisha ya ushindi ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo zuri na baya. Jifunze kumshukuru Mungu. Nishaona watu wengi akipoteza mpendwa, kilio chake kunakuwa why me? Kwa nini mimi? Mungu, you are not fair. Mungu yuko very fair, kwamba hata hilo lililokutokea ni kwa uzuri na kwa ukuu wa jina lake, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi na mkamilishi wa maisha yetu. Kanuni namba 2 nitasoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 na mstari wa 37. Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 37. Kanuni hii ni kwamba ndio yako iwe ni ndio. Uwe ni mtu ambao una utashi, unaweza kuongoza na unaweza kufanya vitu kwa kauli moja. Mathayo 5 sura ya 37, bali maneno yenu yawe ndio na maneno yenu yawe ndio, ndio, sio, sio, kwa kuwa yazidio hayo yatakuwa kwa yule mwovu. Kumbe unapokuwa na principle kwamba yes is yes, unakuwa unajiwekea maisha ya ushindi. Tuna watu wengi katika maisha ya leo, unaishi kwamba moyoni mwako jibu lako ni hapana, lakini cha ajabu unajibu ndio. Unasema kwamba tutaonana kesho. Mara nyingi nafundisha watu ambao wananizunguka na nawaambia kwamba mimi ukiniambia niombee, sitaki kuambia kwamba nitakuombea. Nina mambo mengi, ni mwanadamu, naweza nikasahau. Pale pale tunaomba na kazi inabaki kwa Mungu. So let our yes be yes and let our no be no. Ni kanuni mojawapo ya kutupa maisha ya ushindi. Ndio yako maana yake uko committed kufanya. Usiwe ni mtu ambaye unakuwa na maneno mawili mawili. Naamini kwamba kuna mtu anazungumza na moyo wake. Katika somo hili la kujifunza jinsi ya kushinda au kuishi maisha ya kushinda, ikawa ni neno ambalo linazungumza na moyo wako. Danieli sura ile ya 6 na mstari wa 3. Kitabu cha Danieli sura ile ya 6 na mstari wa 3. The book of Daniel chapter 6 and we are reading verse 3. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na mali wali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akazimu kumweka juu ya falme zote. So kanuni namba 3 ni kanuni ya excellence, kanuni ya kuwa na ubora. Chochote unachokifanya, ubora ni lifestyle ya mtu. Yaani hata ukipika matembele yapike katika ubora, kuanzia unapoyachambua, kuanzia ulipokaa. Ukiamua kufanya kitu kifanye kwa ubora. Ukiamua kufanya jambo lifanye kwa ubora. Ni siri ya kuishi maisha ya mafanikio. Unaweza ukafanya hakuna naye kuona, lakini yoyote atakayegusa sema wow, tembele ni tamu. Unapofanya jambo lolote, kama ni kusafisha, fanya with one heart of excellence. Hata nguo zako mwenyewe unavyozitunza, we are preaching the gospel of reality, injili ya uhalisia ambao maisha yetu ili yaweze kuwa ya ushindi. Unaweza ukasema kwamba unahitaji mchungaji akwambie pokea, pokea. Utapokea nini kama hujaweza kuwa na roho ya kuishi maisha ya ushindi? Utapokea gari afu utaenda kuipaki kwenye sehemu ambayo sio, itagongwa, na utamlaumu Mungu. Utapokea mke, hujui namna ya kumhudumia, utasema ndo imenishinda. Utasema mchungaji, niombe nipokee, nitakwambia pokea. Unapokea hela. Matokeo ya kuyatumia vizuri katika ubora, tunakukuta umepotea. Na utasema Mungu afanye, Mungu anafanya. Labda nikukumbushe kwamba Mungu hajawahi kufanya mambo kwa hisia. Kama unamjua Mungu na umeokoka kweli kweli, Mungu hafanyi kazi kwa hisia. Watu wengi, Wakristo wengi, tunamfanya Mungu kwamba ni Mungu wa hisia. Watu wanakuja, unaweza kukuta mtu yupo analia machozi na makamasi yanamtoka, lakini ndani anataka kuonyesha hisia zake. Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Principle. He's a God of principles. Principle ya kwanza ambayo ni rahisi, kila mtu amefundishwa kuanzia tukiwa wadogo, kama kweli wewe ni msomaji wa Biblia, sema bisha nami nitakufungulia. So principle ya kwanza, lazima ugonge. Huwezi kufunguliwa bila kugonga. Sasa unataka uje uwekewe mikono upewe. Kuna wale wengine wanakuja kwambia namiliki hiki, nachukua. Unachukuaje? Kwa mfano unachukuaje? You have to have a principle of having that thing ambacho unakihitaji. Na mimi ninazungumza na mtu mmoja, na Mungu akusaidie ili uweze kuishi maisha ya ushindi. Na hii roho ya excellence au ubora ni kufanya kitu zaidi ya mtu anachokitarajia. Halo? Yaani mtu anafikiri kwamba uko na dagaa, lakini unapoipika vizuri with excellence, anasema umefanya fanyaje? Una shati lako moja, lakini kila siku hata ikifika usiku unaisafisha vizuri, unaipiga pasi vizuri. Kila siku mtu anaona anasema, John anavaga shati la blue lakini wanakuwaga smart all the time. That is a spirit of excellence. Na ndio maana Danieli anaambiwa na mfalme, kwa sababu ya roho ya ubora ulio ndani yake, mfalme akapanga awe juu ya falme zote. Maana yake ili uweze kuwa mshindi ni lazima ndani yako pawe na roho ya excellence. Am I talking to somebody and do you still love me au nakuwa mkali sana? Naamini kwamba injili hii itakusaidia ili uweze kushinda. Namba 4, nisema nitakupa kanuni 6 na naamini kwamba lazima ukitoka hapo utakuwa mshindi. Ushindi wetu sio kwamba kwa sababu tuliandika list ya mwaka kwamba mwaka huu nataka hiki, nataka hiki, nafanya hivi, nipate hivi. Yote ni sawa na hakuna ulikokosea. Ni vizuri maisha ya mtu kupanga, lakini panga kwa kanuni, panga kwa mtizamo wa kimungu. Kwa hiyo namba 4, chochote unachokifanya fanya ili kimtukuze Mungu. Do things serving God and never despise anybody. Usimdharau yoyote. Hiyo ni kanuni ya washindi. Ukiona mtu anavimba vimba tu dakika 5 kwa sababu ana 200,000 mfukoni, ujue bado hajatambua ushindi wa kimungu. Ushindi wa kimungu ni kwamba hata ukiwa na vyote, bado wa kwanza kupewa utukufu ni Mungu, wa kuheshimiwa ni Mungu. Hata ungepewa kila kitu, anasema Solomon kwamba vitu vyote akaona ni ubatili, lakini ni mtu mwenye hekima kuliko watu wote ambao alishawahi kutajwa kwenye Biblia. Why does he say so? Mioyo yetu imekuwa na matamanio ya kuwa na vitu, tunataka vitu. Maombi yetu, haleluya. Tukiingia kwenye maombi, naomba Mungu unipatie watoto wangu, mume wangu, nyumba yangu, biashara yangu, nchi yangu. But you forget kwamba Mungu sio wa nchi yako tu. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Ukiwa haki, una moyo wa ubora, lazima ukiomba uombee dunia. Ukiomba uombee watoto, sio kwa sababu ni wa kwako. Kama ni mtumishi ndani ya kanisa, kanisa sio la kwako, kanisa ni la Kristo. Sisi ni viungo. Kama wewe ni mtume, fanya kazi ya kitume kwa kuimarisha mwili wa Kristo. Kama wewe ni mchungaji, chunga kwa ajili ya kuimarisha mwili wa Kristo. Kama wewe ni nabii, tabiri kwa ajili ya kuimarisha kazi ya Kristo na kuimarisha kanisa. Na kama wewe ni mwalimu, fundisha ili watu waweze kuelewa. That is the spirit of victorious life, maisha ya ushindi katika Kristo.
Mitaa inaamua.